1 2. Njoo, njoo, njoo. Ah, kwa mwanangu wewe unajikuta shakani, si ndivyo? Sasa nataka nikuteme kodi, afu naongea na wewe kinamba namba. Wewe ukijikuta shakani, mimi ameshuri. Wewe ukiwa mimi shughuli, mimi naitwa Sela na baba tai. Bado hizo. Wewe mshamba unachukuliaje? Wewe mshamba unachukuliaje? Kwa mwanangu nikadhabu umekuja maskani pale mimi nimekutemea kodi. Au sije kuelekeza mazingira yao. Eh? Au unataka ukanitibue ili waje? Mwanangu mimi nasema na wewe. Mimi nasema na wewe na hichi kichwa kimeshakuweka katika dahari yako. Kabla ya kulala ibada, kabla ya kuamka ibada. Naitwa Sela na baba tai.
Wewe nani bwana wewe? Achana na mimi bwana. Maneno yako yanaonyesha zaidi kwamba wewe ni mwanamke afu mfanya pia na dada yako. Afu sikia nikwambie, wewe ndio umeniachisha mimi mapenzi yangu na dada yako, afu bado unakuja mpaka mtaani unakuwa hivyo. Mimi vitu kama hivyo nakwambia nimevifanya kitambo. Yaani nimeamua kutulia tu kwamba sitaki ile mambo mengi, au sio? Mimi nikirudi kama wewe nitakupiga, nitakuua nakwambia. Ni hao hao mbwa wenzio, wazinzi wenzio. Lakini sio mimi. Unakuja mtaani unaongea kama hivyo, wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Nitakubutua
Wewe sio mimi. Ah, nyie mnachukuliaje mimi? Nyie mnachukuliaje mwanangu? Ah, kubwa babake na mama yangu. Oh, mimi nasema na wewe vinebo wakubwa. Oh, mwanangu, fresh, fresh. Naitwa Sela na baba tai. Yaani ni humu tu, humu fresh. Oya mwanangu, mmekanyaga babu, mmekanyaga. Oya, popote pale tunapokutana, ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kabla ya kulala ibada, kabla ya kuamka ibada. Naitwa Sela la mababa tena. HC Magido hizo tutasomana.
Ona raha ninavyokulilia.
Sawa mjomba, mimi nimesikia maelezo yako mazuri tu, lakini hapa kuna kitu umekosea. Umewezaje wewe kuoa mwanamke ukamleta humu ndani? Mjomba, umekuja kutengeneza vita, umeleta bomu humu ndani. Kwa nini lakini? Yaani wewe umeshindwa kumpangia chumba sehemu nyingine mpaka umlete humu? Hapo umefeli mjomba. Hilo mjomba, umefeli. Labda nikwambie kitu kimoja, wakija siku wakaelewana hawa, basi ujue umekwisha, wanakumaliza wewe,
Mjomba, kama ni tai tayari imeshanikaba, na kama ni maji imeshafika shingoni.
takuua,
Mpaka sasa mjomba, sielewi nafanya nini.
wanakuua. Hiyo tai inakuua, hiyo tai inakuua wewe mwenyewe mjomba. Kwa nini? Sisi wanaume wote tunafanya, lakini hatufanyi kuonyesha kwamba wake zetu wanajua. Hapana, mimi nina nyumba ndogo, lakini hujui, nimepangia sehemu kimya na unashangaza kwa hajui chochote. Inawezekana hilo. Hakuna mwanaume anayetosheka na mwanamke mmoja. Ukiwa dijali kama una mwanamke mmoja, basi wewe una matatizo. Mimi kwa upande wako mjomba, umekuja kwa mara kwanza bila kufunga funga kumtengeneza, kumpunguza ile tempa yake isipande sana. Hakuna wanawake wenye kwa wenyewe hawapendani. Kwa sababu hata takwimu zinaonyesha wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini mwambie basi nichukue mmoja niongeze hapa, hawezi kukubali. Kwa mjomba, hii vita hiyo umeitengeneza wewe mwenyewe. Mjomba leo sasa, kwa kuwa wanawake ni viumbe dhaifu, mimi nitatumia udhaifu wao kuongea naye, kumweka sawa, lakini wewe tafuta, fanya ufanyavyo, utake yote kwamba huyu binti mtafutie chumba kingine, sehemu nyingine, ndio utaenjoy mapenzi yako.
Kabisa shida, uko sawa kabisa. Hey, na mimi nakuunga mkono na hilo jambo, lakini pia huyu mwanamke, lengo langu mimi ilikuwa ni kuweza kumwacha.
Huyu binti unamtoa wapi? Imekuwaje? Mbona ghafla?
Mjomba, mimi nilitongoza siku hiyo, kakake hapo hapo akanifuma na kunipiga ndoo ya mkeka.
Sema binti hana adabu. Jinsi ilivyokuja alivyonipokea tu, unajua kabisa huyu binti hana adabu. Jaribu kumtengeneza, wanatengenezeka. Sio, umeelewa? Wanatengenezeka mjomba. Mfunze adabu, ajue wakubwa zake.
Hapo tu mjomba, mimi ndo napokupenda.
Mimi kwa upande wako bwana, wewe mjomba, nimekuja hapa mpaka ukanifanya kwamba nafaa kana bila kitu, najua kwenye akili yangu ninataka kitu gani. Sisi wanaume bana maisha fanya ujinga huo bwana wewe. Omba ujinga kabisa kijana. Ushinde hapo tushinde kuja kabisa hapa nyumbani kwako. Nimeisha.
Mjomba, basi mimi naacha.
Sawa. Jichekeshe sasa. Jishushe. Sasa kwa mnafiki sasa. Unaona unajua kabisa unafiki ni mwanzo.
Na unafiki kazi ya ndani.
Odi. Odi.
Karibu.
Ah, Dafeti.
Niambie.
Shwari kawaida.
Kama kawaida.
Eh, lini hiyo?
Mimi hapa nimeingia toka jana usiku.
Ah, karibu sana kweli.
Kama unavyoniona ndo nishakaribia yani.
Za kuelimika.
Salama.
Vitani zawadi mtuchukulia ni dadangu.
Ah, zawadi wapi basi?
Ah, dadangu sio kupendeza huko.
Ah, wewe acha tu.
Eh? Hata kututia zawadi dada.
Hamna zawadi wala nini.
Ah, tuachane nayo. Ndugu yangu yupo?
Ndugu yako yupo. Tena afadhali umeniuliza kuhusu huyo mtu. Yaani rafiki yako saizi amebadilika. Yaani yeye kutwa nzima usiku mchana kazi yake ni kulia tu. Yaani anakesha kulia kulilia mapenzi. Yaani ninachokwambia huwezi amini. Jana ametaka kujiua kisa mapenzi.
Ndugu yangu tabia zikaanza lini? Mbona mimi nakaa naye, natembea naye, tunapanga mipango mingi, hajawahi kuniambia habari hizi.
Yaani hata mimi mzee nashangaa. Ila mimi ninachokuomba kama nilivyokuambia, weka naye kwanza chini. Sasa labda nikuulize mwenzangu, au na wewe mwenzake nao unaelewa mapenzi hivyo hivyo kama mwenzio?
Hayo yapo lakini sijafika huko. Kufika kujua? Ah, dangu abadan. Na sitajua. Sijui, siongee nikamaliza.
Hiyo kazi. Maana huenda nao upo hivyo. Maana wanasema wahenga ndege wanaofanana huwa wanaruka pamoja.
Ah, dada leo shanza bado na zamani. Kwanza zamani alikuwa waongo wale. Haya basi nikamuone kwanza ndugu yangu.
Haya, karibu.
Ah.
Mkwe, nimekuita tena hapa. Nimeongea na bwana mkubwa. Nimeongea mambo mengi sana. Na amekiri amekukosea. Kwanza amenituma nikuombe radhi. Nikuombe radhi kwa jambo ulilofanya, lakini hili halikuwa kusudio lake. Ilibidi tu imetokea hilo jambo, imebidi aoe, lakini sio kusudio lake. Sasa mimi nimeamua kitu kimoja. Nimempa huyu binti akae ndani zaidi ya siku 2 mpaka 3. Baada ya hapo atafute kwa kumpeleka. Si umeelewa? Lazima alinde heshima yako, atafute kwa kumpeleka. Mjomba, tumeongea mengi sana. Usije ukafanya upuuzi kama uliofanya upuuzi huu. Si umeelewa? Usije ukafanya upuuzi kama uliofanya huu. Ukifanya tena mara ya pili, mimi ile jambo nitalibeba kulipeleka sasa kwa wazazi, na kwa sababu mimi naona kama nimeshindwa sasa.
Hapana mjomba, usifike huko. Kama tulivyozungumza ndio itakuwa hivyo hivyo, wala hakuna kitakachobadilika. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa mjomba wangu.
Sawa. Mjomba mimi sawa, nimekuelewa.
Siku 3 nyumbani kwangu.
Mjomba, huyu ni binadamu. Binadamu pia ameolewa. Kwa hiyo si mnyama, huwezi ukamforce tu kumtupa. Nimempa siku 3 ili mumeo pia hajipange, ajue pa kumpeleka. Atafute kwa kumpeleka. Sasa wewe hutaki, si ndio? Kwa ina maana sasa mimi unadharau maamuzi yangu. Kwamba mimi sifai, uniheshimu sasa, si ndio? Eh? Sasa kama mimi unanidharau, basi ile jambo naomba nilichukue nilipeleke kwa wazazi sasa. Ndio maana yake.
Mjomba, huko nafika mbali.
Sitaki kunisikiliza mimi.
Hapana mjomba, haya yanaweza kuzungumzika na kamalizika hapa hapa mjomba. Haina haja kupeleka kwa wazazi mjomba.
Mko simu mimi nipigie simu wakati wote. Eh? Kama kuna shida nipigie simu wakati wote. Mjomba, mimi na mambo mengi sana ya kufanya, naomba unisindikize.
Basi sawa mjomba, haina shida.
Sawa. Mko wala usihofu. Familia iko pamoja na wewe. Si umeelewa? Usihofu kabisa. Twende mjomba. Unapotea mjomba. Mimi nisije kuja kwa wewe ndio umeleta mimi.
Siku 3 akae humo ndani. Subutu. Ile siku moja akimaliza ashukuru Mungu. Nitamfurahisha, mbona nitamfanyia vitimbi mpaka atakaona machungu. Siku 3 akae humo ndani, mimi nikae mke mwenzangu, subutu yake.
Msitu nimeuandaa vizuri. Ni dhahiri shahiri kwamba naandaa shamba langu lililokuwa bora ndio niletee mavuno zaidi. Nimepalilia, nimepanda, leo mavuno yangu waje kuvuna watu wengine.
Unamaanisha nini?
Kisasi sio dhambi. Kulipa wema kwa wema huko ni kujidanganya kihisia zaidi.
Spider, bado tunazunguka.
Sina mtu mwingine wa kumwambia mambo yangu zaidi yako.
Sahi.
Bado sijaona mtu ambaye anaweza kunishauri chochote kile kizuri zaidi ya yeye. Ni zaidi ya ndugu sasa. Kuna mtu amejaribu kuchezea akili yangu, lakini kwa sasa hivi nahitaji kuchezea maisha yake. Kwa maana halisi nahitaji nilipize kisasi ambacho yeye amekifanya kwa ajili yangu. Naingia vitani zaidi ili kupambana naye.
Kaka, kwanza punguza pressure. Tulia. Relax kaka.
Brother, nitakubadilikia kama ninavyobadilikia wengine. Usitake kunifanya nikafanya kitu kibaya zaidi kwa ajili yako. Mateso ninayopitia nayajua mimi. Mapenzi yako wewe na mke wako sio mapenzi yako mimi na Aisha. Mapenzi yako wewe ni mengine, mapenzi yako kwangu mimi ni mengine kabisa. Hata siku moja usije kumwongelea vibaya yule mwanamke. Ninamthamini, ninamjali, ninamheshimu. Usiingie kwenye hili. Usiingie kwenye hili na kuambia. Utakuja kuniona kwamba mimi ni mbaya.
Spider, wewe ni jemedari kaka. Na nilikuamini sana kwamba wewe ni jemedari. Unahangaishwa na vitu vidogo. Unabebeshwa na mapenzi kaka. Nakushusha vyeo vyote na kushusha kaka.
Unaongea nini mpumbavu mjinga mmoja wewe? Unaongea nini? Nini unaongea? Nini unaongea? Nini unaongea wewe? Unaongea nini? Ukimwongelea Aisha vibaya, unaongelea moyo wangu vibaya. Unaongelea hisia zangu mimi vibaya. Unaongelea maisha yangu mimi vibaya. Ni mwanamke naamini aliyeshushwa kwa ajili yangu ndani ya ulimwengu huu. Mjinga mmoja tu anakuja anamchukua. Mshenzi mmoja tu, mpumbavu mmoja tu. Sasa basi, nina kitu kimoja tu, na wewe ndio kunisaidia.
Sawa, japo moyo wangu umeugawa, na kisha nalia kuhusu penzi, akumbe we mwenzangu upo sawa. Umonofanya sifa uniumize kisa.
Yaani dada leo lazima tukomeshe. Yule muache, anajifanya malaya. Yaani tutamuonyesha. Yaani anajifanya malaya. Yaani sikubali kakangu mimi achezee. Dada samahani, sina ugomvi na wewe na wala sitaki shari na wewe. Na mpaka wewe malaya wa kijiji anajiita Aisha, Aisha, sijui Isha, sijui Aisha, sijui na mhitaji hapa. Yeye anajifanya malaya sana. Hapa ameingia choo cha kiume. Yaani kamkuta babake mzazi anaomba, atajua yeye kuingia apate radhi au kukaa nje babake atoke. Tunaomba tuitie.
Tukatuitie Aisha, usichoelewa hapa nini? Yaani dada, huyu leo lazima tumkomeshe.
Tulia mdogo wangu, huyu hatujui. Achezea wala wachezea au moto mwingine. Njoo, njoo.
Yaani we dada, wewe. Sasa sikiliza nikwambie we dada. Kama ulishazoea umalaya kwa wanaume huko, kwa kakaangu uache. Yaani wewe ndio kumvaa kaka yetu kila siku analia. Unakuja nyumbani kila siku. Wifi, wifi, wifi ya nyoko. Yaani wewe nilikuwa nakuheshimu sana dada yangu, lakini ulichokuja kukifanya kwa kakaangu sijaamini hata kidogo. Yaani wewe na hey.
Tena usiniangalie. Usiniangalie kama unaniweza. Unaniweza wewe mimi? Eh? Naongea na wewe sana, nitazama mimi kama mke mwenzio. Unanipandisha kibeti. Unasemaje au unatakaje? Eh? Wewe msichana, sikiza nikwambie. Tena hicho kichwa chako Mwana haramu wewe. Hivi unajikuta nani labda? Eh? Una uzuri gani labda kumfanya kakangu mimi ashindwe kulala? Mwanamke mwenyewe mbele uchezi, nyuma tikisiki. Una lolote lile la kufikishie. Wewe, sikiliza nikwambie. Chezea hao hao uwezo wako wachezea, ila sio kaka yetu sisi. Hiki ni chumba kingine. Hiki ni choo cha kilema. Mguu ndala, mikono ndala. Utajua wewe uingie au utoke. Shenzi ukome.
Hebu tokeni hapa kuniharibia siku tu. Na vipi nisimama hapo unacheka cheka. Kwa kweli leo umejua kuniumizia mtu. Jamani. Maua kwenu jamani. Yeye nakwambiaje, yani huyu kufa afya cha moto atakiona mwaka huu. Alo.
Hivi una matatizo gani wewe? Eh?
Bimkubwa. Bimkubwa, mbona kama hivyo tena bimkubwa? Shida nini bimdashi?
Wewe koma. Tena koma komae. Mimi sio bimdashi wako. Mimi ni mama yako, nataka adabu na heshima. Sheria izingatiwe kwangu mimi. Alafu wakati unaongea na mimi sitaki kuniita majina ya ajabu ajabu. Wewe mchizi mwenda wazimu nini? Sikiliza nikwambie. Hapa nitakachokuuliza nataka unijibu. Zaidi ya hapo tutakuwa tuelewani. Niambie mwanangu umempeleka wapi?
Sasa bimkubwa, kama ni hivyo si bora ungeniita tu kanipa mazingira yote kuliko kwanza kunishushia mikonde kama hivi. Mwanangu mwenyewe nadhani unaelewa boda fasta ile chula mtaa mzima wote wanamuelewa. Mimi dakika za mwisho nimemkuta kule katula na mshikaji nikakamata nikampushi kilo mbaya tu. Sio kama unaona hivyo yani bimkubwa.
Kwa hiyo mwanangu mimi chula. Moja. Ya pili mwanangu mimi unakamata tu unapeleka. Mwanangu umemwona kuku yule? Kusema unamkamata unampeleka mnadani. Na kuuliza wewe, hivi una akili timamu wewe? Au hii minyoya yako kama mikia pweza ndio inakujulisha ovyo? Wewe taira yako ndio unaenda kumuuza mwanangu bila mimi mwenyewe ridhaa yangu. Wewe chizi nini? Alafu sikiliza kitu kimoja. Yule mtoto ana baba yake na mama yake. Ile ruksa ya kumuozesha wewe umeitoa wapi? Umeitoa wapi?
Bimdashe mwenyewe unaona mazingira yote unaelewa. Fazeli ndo kama hivyo mzee Gido mwisho za siku katala. Haya nini? Mtoto mwenyewe ndio ile tu ina lilahi wa ina lilahi wala juni ndo kama hivyo. Hata wewe unishukuru mimi nimetenda msaada.
Unasemaje wewe? Ina maana mimi mwanangu amekufa, si ndio? Na kwa nini wewe ukasema ina lilahi? Mwanangu mimi nakuuliza ina lilahi, mwanangu umempeleka wapi?
Ah, bi mkubwa.
Sasa sikiliza nikwambie. Ole wako mwanangu ukamtumbukiza kwenye shimo la tewa. Kitakachomkuta ujue na wewe kitakukuta hicho hicho. Tena sio kutokea kwa mtu mwingine, kwa mimi mama yako mzazi. Sijui umenielewa? Sio niletee mambo ya kishenzi hapa. Mbwa mkubwa wewe. Wewe nyauba nini mdudu unaonuka vibaya? Wewe kuweza.
Afu bi mkubwa nini dakika za mwisho afu utule. Sikia mimi nataka nikuteme kodi. Afu mimi naongea na wewe kinama namba kwa sababu ni bi mkubwa. Oh, dakika za mwisho singekuwa bi mkubwa mimi ningesema na wewe yani ile mababa time. Sema tu ndio ile kwa sababu bi mkubwa nini fresh mimi I come. Mimi fresh tu. Sina poa maisha kweli.
Mababa time si ndio? Sasa mimi nakuletea mababa kale. Sawa, nakuletea mababa kale tupigane. Lakini mimi nakwambia hivi kwa sababu mimi ni mama, mimi nimemzaa yule mtoto, nimeingia hema na nimejua uchungu. Wewe unajua uchungu wa mtoto wewe? Wewe ukamchukua mwanangu unampeleka ovyo ovyo unamgawa utafikiri unagawa buyu. Leo unakuja kuniambia maneno kama wewe. Nipeleke kwa mwanangu. Inuka. Shetani. Hebu twende bwana, twende usichanganye huko. Wapi?
Bi mkubwa ni.
Haya, gonga gonga. Wewe mtoto, usione niuza hapa kwa wenzio, nitakuanza wewe na wewe unawamalizia kwa taarifa yako.
Karibu kaka. Jamani mama. Mama mwenzako umeniacha huku siku zote ndo kwanza leo unakuja.
Uliniaga? Mpaka utoe lawama mwanangu, mimi uliniaga. Vipi sasa?
Oh, za siku mama.
Nzuri, mbona umepooza hivyo vipi?
Yaani mama wewe acha tu mashamba.
Sasa bi mkubwa kwa kuna haja gani ya kunitembezea kama vile kama dakika za mwisho mtoto mwenyewe ndo kama hivi umemuona afu naletea kifo hiki namba namba bi mkubwa.
Kelele. Hebu jaribu nawe kumpata mtoto wako afu awe na buruzo buruzo tu kama ng'ombe wa machungioni. Kama wewe utalizika.
Lakini mimi nimekutolea msaada. Si unaona kama hivyo saizi kwenye mjengo kama huu nini hekalu anaishi mwenyewe nile kilo mbaya.
Eh kaka.
Nini na wewe afu utakuzibua.
Wewe!